Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimewadokeza hapo awali, kuna mtindo ama tabia ambayo imeanza kujitokeza hapa nchini Kenya, ambapo baada ya ajali kutokea ama gari kuhusika kwenye visa vya ajali, wale wanabodaboda wanachukua sheria mkononi na kuchoma magari ambayo yamekuwa yakisababisha ajali hasa kwa watu wa bodaboda. Na siku ya leo watazamaji wangu, mambo yamechemka kule Thika Road karibu na police station ya Makongeni, ambapo kuna ghasia na fujo ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo. Barabara zimefungwa, kukaleta vuta ni kuvute kati ya maofisa wa polisi na wale wanabodaboda ambao kwa mara nyingine wameshiriki kuchoma gari asubuhi ya leo, gari ambalo linasemekana limehusika tena kugonga mmoja ya wanaboda. Na kama ilivyo kawaida yao, hawa wanabodaboda wamekuja kuzoea kuchoma magari na kuyateketeza. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, ni kama ilikuwa siku mbaya kwa hawa watu wa bodaboda, kwa sababu baada ya kile kitendo kuna jambo fulani ambalo limetokea, jambo ambalo limeleta hali ya wasiwasi, jambo ambalo limezua ghasia, na maofisa wa polisi wakalazimika kufika pale siku ya leo ili kuleta amani na utulivu. Kwani nini ambacho watazamaji wangu kimetokea kule Thika Road kwenye Makongeni, kwenye eneo la karibu na Makongeni Police Station? Kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hizi habari kumbuka nilikuwa nimekuletea katika hiyo video ambayo imetangulia, lakini nimekudokezea tu, sijakuletea kwa kikamilifu. Lakini sasa nimehakikisha kwamba nitafanya upelelezi na nikuletee hizi habari kwa kikamilifu uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kule Thika Road asubuhi ya leo. Ni habari ambazo ziko trending kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi watazamaji wangu. Karibu na Makongeni Police Station kumekuwa na maandamano, vijana wa Gen Z wamefunga barabara, watu wa bodaboda wamechoma gari, so ikakuwa ni hali ya wasiwasi kwa sababu barabara imefungwa, shughuli za usafiri zikalemazwa kwa muda, na mpaka maofisa wa polisi walipofika pale ndio walihakikisha kwamba mambo yameweza kutulia. Na watazamaji, asubuhi ya leo Wakenya waliamkia shughuli zao kama kawaida kule kwenye eneo la Makongeni, Thika Road. Lakini masaa machache baadaye kuna hii ajali ambayo imekuja kutokea, ambapo mmoja ya Wakenya ambaye alikuwa anaendesha gari aliwagonga watu wa bodaboda. Mtu mmoja wa bodaboda ambaye alikuwa amebeba customer. Ingawaje yule customer hakuumizwa sana pamoja na yule mtu wa bodaboda, lakini wale watu wa bodaboda walikasirika, wakaamua kulichoma lile gari la yule mtu. Lakini ni nini ambacho hasa kimewasababisha hawa watu wa bodaboda kuchoma hili gari? Kwa sababu ajali zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya na maofisa wa polisi wanawachukulia hatua wale ambao wako na makosa. Huenda ni mtu wa pikipiki ndio alikuwa na makosa ama mtu wa gari ndio alikuwa na makosa. Lakini kwa hili la siku ya leo watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba yule mtu wa gari alikuwa ni mlevi, na baada ya vuta ni kuvute kati yake na wale watu wa bodaboda, yule mlevi ama yule dereva ambaye alikuwa anaendesha lile gari akatoa bunduki na kuwaua watu wawili papo hapo na akakimbia. Sasa baada ya kukimbia, wale wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira ndio wakachukua sheria mkononi na kuliteketeza lile gari. Na sasa hivi tunapozungumza watazamaji wangu, lile gari limechomeka likaisha na limeondolewa pale na maofisa wa polisi. Naye yule ambaye amehusika kwa kuwapiga risasi watu wawili wa bodaboda kule kwenye eneo la Makongeni siku ya leo, huyo dereva yuko kizuizini sasa hivi, lakini wananchi wanazidi kuandamana, wanataka haki kwa wale wawili ambao wameuawa na yule dereva ambaye inasemekana alikuwa ni mlevi. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule ground, Makongeni Police Station pale Thika Road, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi na wale ambao wameshuhudia kile kitendo vile ambavyo wanaelezea ni yepi ambayo yametokea. Hebu jionee mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na gari ya serikali ama ya mtu? Nani? Alifanya nini? Wapi? Sasa ngoja. So jamani, hii ni kitu ya saa ngapi? Gari ilichoma saa ngapi?
Ni ile tu accident ya kawaida ilipatana na mtu wangu akiwa amebeba customer wake, akaguzwa nyuma na gari. Hapo ndipo wale walikuwa nyuma walikuja kusaidia kuuliza huyu mwenye amewaguza, mbona unaenda na umekwaruza watu pale nyuma? Na hapo ndio mwenye gari alitoka akiwa mlevi, akiwa mlevi sana, akaanza kukwaruzana na watu wangu wa bodaboda, lakini coincidence askari wakafika kupelekwa hapa station, ndio jamaa alikuwa na funjo, alikuwa mlevi sana, na hapo ndio tulinotice ako na bunduki, lakini askari walijaribu to maintain peace. Hapo hapo ndio bibi yake alifika, akasema sasa yeye mtu mwenye anaweza fanya asikize ni bibi yake. Kufika bibi yake wakati alikuja, tukapata jamaa ni mlevi sana, tukijaribu kutafuta solution, ndio wenye sasa walikuwa tunajaribu ku handle the situation vyenye iko, ndio jamaa alitoa bunduki akashoot hawa majamaa wawili wenye sio wenye walikuwa kwa accident, wenye walikuwa wanakuja kusaidia, ambapo wenye walipata wenye aligwaruza na gari hao hawakuumia, waliguzwa kidogo, lakini pikipiki ndio iliharibika. So ndio jamaa alitoa bunduki na kupiga hao majamaa very innocent, akawapiga kila mtu risasi risasi, na tukajaribu sana na OCS Makongeni pia na askari wa traffic juu immediately walifika na jamaa akashikwa, sasa ako ndani hapa Makongeni Police Station. Lakini tunatafuta haki ya watu wangu wa bodaboda ambao wamepigwa risasi wakiwa very innocent. Pale hakukuwa na fujo, hakukuwa na vita, hata gari yenye imechomwa si ati ni watu wa bodaboda wamechoma, ni ile tu mambo na mob justice, ile tu ime happen, lakini tumejaribu all the best, but we wish watu wangu watapata haki yao.
Ha? Sisi hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hiyo kitu nasema, yule mtu ako na makosa, kama ni huyo wa pikipiki, tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa, tutalete. Lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa, sheria iko, sheria iko, sheria ichukuliwe. Eh? Kama ni yeye ako na makosa, sheria ichukuliwe. Kama ni mtu wetu wa pikipiki ako na makosa, sheria ichukuliwe. Sisi hata hapa tutakange kuhaibisha huyu OCS wetu. Hapana, hata hizi kwa tulikuwa pande ya hii police station. Tukiona watu wanakaribia police station tunawaambia hapana, hapa tutafanya dhambi hapa, tuondoke tu kidogo. Unaona? Tuondoke tu kidogo juu ya ile kisanga kingine ilikuwa wapi? Hapa. Tulikuwa tunaomba sana kitu kama hiyo isirudie wapi? Hapa.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kweli ni kisa cha kusikitisha. Hakuna mtu ambaye alitarajia mauti, lakini yule dereva ambaye alikuwa mlevi alichukua bunduki na akasababisha kifo cha wanabodaboda wawili. Maofisa wa polisi wako pale wanashika doria, wanajaribu kuleta hali ya utulivu, kuzuia maandamano zaidi, kwa sababu wale wananchi wako na hasira, wanataka kufunga barabara, wanataka hata kumwendea yule dereva pale ndani ya police station wakabiliane na yeye proper, kwa vile ambavyo ameamua kushiriki kwenye mauaji ya wale wanabodaboda wawili. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hivi visa ambavyo vinazidi kutendeka hapa nchini Kenya, ambapo watu wa bodaboda wanachukua sheria mkononi na kuchoma magari ambayo yamekuwa yakihusika kwenye ajali hapa nchini Kenya. Je, wewe Mkenya, kijana wa Gen Z, mzee, mama, una support mambo kama haya yaendelee kufanyika hapa nchini Kenya, ambapo wanabodaboda badala ya kusubiri haki itendeke, maofisa wa polisi wakuje wajue ni nani ambaye ako na makosa, wao wamekuwa wakichoma magari? Je, una support hilo jambo liendelee kutendeka ama unapinga? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha tena nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.